Lato moyoni akajiambia, Anti Tifa haijui kweli Lalago au ni mtego tu? Ameanza kuhisi kitu. Lato akajiambia kama kweli Anti Tifa haijui Lalago, basi anapatafuta kwa ajili ya fundi. Lato akamwambia mkewe, Lalago hata mimi nimeisikia mara kadhaa, lakini nimeisikia baa nilipoenda kuangalia mipira. Mke wa Lato akamwambia, nimesikia kuwa huko ni kasino ya ngono. Lato akamwambia, hata mimi nimesikia hivyo hivyo, lakini wanasema ni hoteli ya siri, haijulikani sana. Sasa shangazi Tifa yeye anaitaka ya nini? Mke wa Lato akamwambia, nimemuuliza swali hilo lakini hakunijibu, aliniambia tu kuna kitu anafuatilia. Lato akamwambia, okay, sawa, kama atasisitiza sana anataka kuijua utanijulisha niifanyie utafiti kwa kuulizia ilipo. Mke wa Lato akamwambia sawa. Basi wakanywa kanywa wine pale, baadaye wakapiga show, wakajichosha, halafu wakalala. Asubuhi kama kawaida, Lato akaelekea kazini huku akiwa na shauku ya kutaka kujua kuna yoyote aliyepiga simu au kutuma message kwenye ile simu ya Lato, kwenye ile simu yake ya siri. Lato alipofika tu, kitu cha kwanza akafungua drawer na kuitoa ile simu. Alipoiangalia akakuta kuna message 4 na missed calls 3. Kuziangalia message 2 kati ya 4 ni za Sister Anna na moja ni ya Datunu na nyingine ni ya Anti Tifa. Lato akafungua na kuanza kusoma message za Sister Anna. Message ya kwanza ya Sister Anna ilikuwa ikisomeka, fundi, huwezi kutenda dhambi kwa kisingizio hicho, muogope Mungu. Message ya pili ilikuwa ikisomeka, unaonekana una matatizo, unahitaji msaada wa kiroho, tukutane nikusaidie kama hutojali. Lato akatabasamu kisha akamwandikia kumjibu, naogopa badala ya kunisaidia matatizo yanaweza kuongezeka. Kisha akaituma. Akafungua message ya Datunu. Ilikuwa ni message inayosomeka, kama wewe ni mwanaume kweli, nifuate unieleze hizo hisia zako uso kwa uso. Lato akatabasamu kisha akamjibu, kwa uzuri ulionao nitafarijika sana kukueleza hisia zangu huku ni kukuangalia machoni. Kama unalitaka hili utalipata. Akaituma ile message kwa Datunu. Akafungua message ya Anti Tifa akakuta ni message inayosomeka, na kutafuta, nitakujua tu, nikikujua nitakuripoti kwa mume wangu. Lato akamjibu, usinitafute, nipo Lalago, karibu, itakuwa faraja sana kwangu kukupokea Lalago. Kisha akaituma kwa Anti Tifa. Alipomaliza akawasha kompyuta yake tayari kwa kuanza majukumu yake ya kila siku pale kazini. Alipowasha kompyuta, kabla haijamalizika kuwaka, mlango wa ofisi yake ukagongwa. Akasema karibu. Kufunguliwa ni Datunu. Datunu alipoingia akasalimiana na Lato, kisha akamuuliza, vipi, umefanikiwa? Lato akamwambia ndio kwanza nimeingia, ilikuwa nikupigie muda sio mrefu. Datunu kwa shauku akauliza, ehe, ni wapi? Lato akamwambia ni katikati ya mji, ukipaona huwezi kudhania kama ni hotel. Muonekano wake ni wa godown, lakini ukiingia ndani ndiyo kuna Lalago Hotel na kuna sheria na taratibu zake. Mtu huwezi kwenda ukiwa unaonekana uso, lazima uso wako ufunike kwa mask. Lakini yanayofanyika humo ndani ni mabalaa. Datunu, kwani una shida gani na Lalago Hotel? Datunu akamwambia nahitaji tu kupafahamu, naomba nielekeze. Kwa hiyo ni mjini sehemu gani? Lato akamwambia Uzunguni Street, kwenye kona inayoelekea baharini, jengo la tatu mkono wa kulia, utaona godown lenye geti la kijivu. Humo humo ukienda umevaa mask ndiyo ishara ya kuwa wewe ni mwanachama. Ukienda uso wazi hautofunguliwa geti, lakini kwa hadhi yako ukienda usiende na gari lako, sababu utajulikana. Utakuwa umeziba uso, lakini gari litajulikana. Datunu akasema asante, akainuka na kutoka. Datunu alipotoka, Lato akasema kujiambia mwenyewe, ina maana kama Anti Tifa na Datunu hawapajui kabisa Lalago, basi lidada atakuwa Sister Anna. Lato akajiambia isije ikawa ni mtego. Akajiambia lakini bado njia pekee ya kumtafuta lidada ni kukagua mwili wa kila mmoja ili aweze kuthibitisha zile alama za ndani za Lidada, nani anazo. Wakati anaendelea kujiuliza na kutafakari, simu yake ya kawaida anayoitumia ikaita. Kuangalia ni Sister Anna. Akajiuliza, Sister Anna anampigia anataka nini? Au tayari amekwisha jua kuwa yeye ndiyo fundi? Lato akasema acha nione. Akachukua simu yake akapokea na kuiweka sikioni. Sister Anna akamsalimia, tumsifu Yesu Kristo. Lato akajibu, milele amina. Sister, kwema? Sister Anna akamwambia, kwema, samahani, kuna jambo naomba kukuuliza. Naomba unijibu bila kujali kwa nini nakuuliza. Lato akamwambia Sister, karibu, uliza tu Sister. Sister Anna akamuuliza Lato, mara ya mwisho kuja ofisini kwangu uliniuliza kama naifahamu Lalago, nikakujibu siifahamu. Kama unaifahamu naomba unielekeze, nina shida ya kuifahamu hii hoteli. Nimejaribu kuitafuta nikaambiwa ni hoteli ya siri, na kila niliyemuuliza alinijibu anaisikia tu, lakini hajui ilipo. Nakumbuka ulishawahi kuniuliza, ndiyo nimeona nikupigie nikuulize. Lato akamwambia Sister Anna, una shida gani na Lalago? Unajua yanayofanywa huko sister? Sister Anna akamwambia, nimeyasikia juu juu, lakini sitaki kuifahamu ili niende. Mimi kama mimi, hapana. Kuna jambo nafuatilia. Ndiyo maana nilikwambia naomba unijibu bila kujali kwa nini na kuuliza. Lato akamwambia, okay, sawa, naomba niifuatilie, nitakujuza, sababu nasikia ni hoteli ya siri. Kutokana na yanayofanyika huko, wanasema Lalago ni kama kasino ya ngono, watu hucheza kamari za ngono, na ukienda huko unatakiwa uvae mask, sababu watu wote wanaoenda huko ni watu wakubwa, matajiri na watu wenye nyadhifa zao. Kwa hiyo hakuna anayetaka kujulikana. Kiufupi ni hoteli iliyojaa laana. Sister Anna akamwambia Lato, nimeyasikia yote hayo na ninayafahamu. Naomba uifuatilie, unipe jibu kama utaweza, na kama utaweza kufanya kwa haraka nitashukuru sana. Lato akamwambia, okay, sawa sister. Sister Anna akasema, haya, uwe na siku njema. Lato akajibu, amina, nawe pia sister. Sister Anna akakata simu. Lato akasema, mbona wote hakuna anayepajua Lalago? Sasa Lidada ni nani? Au mimi ndiyo najichanganya? Kama Lidada si yoyote kati ya hawa, atakuwa ni nani? Ni nani huyo anayenijua mwenye umbo na rangi kama ya Lidada zaidi ya hawa watu watatu? Lato akajiambia, acha nione, nitaujua tu ukweli. Hata hivyo, kama ni yoyote kati ya hawa, nimemfaidi sana. Si rahisi kuwa radhi mimi nimjue. Wakati Lato anaendelea kujiuliza na kutafakari, akasikia gari inawashwa. Akafungua pazia la dirisha lake kuchungulia, akaona Datunu anatoka na kigari kidogo ambacho hutumika kwa shughuli za dharura pale ofisini. Lato akajiambia, Datunu anatumia kile kigari kwa maringo yake na kujisikia kwake, si rahisi kutumia kile kigari. Lato akajiambia, kwa vyovyote safari ya Datunu itakuwa ni safari ya kuelekea Lalago. Lato akainuka haraka, akaenda kwenye gari lake, akawasha gari na kuondoka haraka. Akaenda mpaka kwenye petrol station iliyo karibu na Lalago, akapaki gari pale, akaruka siti ya nyuma, akanyoosha mkono kwenye buti, akachukua begi lenye nguo zake maalum kwa ajili ya Lalago, akazivaa, akachukua mask akaiweka mfukoni, akatoka kwenye gari, akaloki milango, akapiga hatua mpaka barabarani, akasimamisha taxi, akapanda, akavaa mask yake ya kuficha uso, kisha akamwambia dereva wa taxi, nipeleke hapo nyuma taa wa Uzunguni na Bahari Road kwenye godown lenye geti la kijivu. Taxi ikampeleka Lato mpaka alipoelekeza. Akalipa, akashuka na kuingia Lalago. Alipoingia moja kwa moja akaenda mapokezi, akawa anaangalia angalia kama atamuona Datunu. Lato akaangalia bila kumuona Datunu, akauliza mapokezi, hakuna mgeni wangu yoyote aliyefika hapa? Wakamjibu hakuna. Akauliza hata Lidada hajawahi kufika hapa? Akajibiwa tangu ulipotoa maagizo kuwa akifika tukujulishe, hajawahi kufika hapa, hajawahi kufika hapa. Lato ni maarufu sana pale Lalago. Maski yake inafahamika na kila mtu Na jina lake la Fundi analolitumia Lalago linafahamika na kila mhudumu wa Lalago kwa umaarufu wake wa kutokuliwa hata mara moja tangu alipoingia Lalago. Kwa mara ya kwanza wahudumu wengi walipomuona wakawa wanamuuliza amepotelea wapi, hajaonekana Lalago muda mrefu kidogo. Lato akawaambia majukumu yamekuwa mengi. Basi Lato akasogea pembeni, akawa amekaa kwenye kiti anakunywa maji na energy drink, huku anajiuliza Datunu atakuwa ameenda wapi kama hajaja Lalago. Akajiuliza bila kupata jibu. Lato akainuka akawa anapiga hatua kwenye meza mbalimbali akitembea tembea huku anakunywa kinywaji chake. Akapiga hatua akaenda kusimama kwenye balcony, akawa anakunywa huku anajiuliza anachofanya kinaweza kumsaidia kulijua lidada au anafanya kitu cha hatari, sababu wanawake hawa watatu waliofanana na lidada anawaheshimu sana. Kama hakuna lidada kati yao na wakamgundua, itakuwa ni fedheha kubwa sana. Wakati Lato anaendelea kujiuliza na kutafakari, akahisi ameshikwa bega kwa nyuma. Kugeuka akamuona mwanamke akiwa amevaa mask ya pink na nyeusi, mask ya kinyago cha fisi. Lato alipomwangalia tu akajua huyu ni Datunu. Yule mwanamke akamwambia, fundi sio? Lato akaweka maski yake vizuri usawa wa mdomo ili kubadilisha sauti yake isijulikane. Kisha akamwambia, ndiyo, hapa Lalago haturuhusiwi kuongea, lakini kwa ajili yako nitavunja hii sheria leo. Mimi natamani sana nikuite kwa jina lako, lakini Lalago si sehemu ya kutumia majina rasmi. Ungependa kuitwa nani ukiwa hapa? Datunu akasema, nichagulie wewe. Wewe ni mmiliki hapa, unaonekana una uzoefu wa majina ya wanachama hapa. Lato akamwambia, nitakuita Fisi kama maski yako ilivyo. Datunu akasema, sawa, nimekuja hapa kwa mambo mawili. Kwanza kukujua wewe na kujua umenijuaje. Lato akamwambia, nasisitiza, Lalago watu hawazungumzi, sababu hapa ukijulikana uhalisia wako ni aibu kubwa sana. Hii ni sehemu ya kustarehe kwa usiri mkubwa. Mimi nimekujua siku nyingi, nimekuwa nikikuona pale kwenye kampuni yenu, wewe na mumeo, asubuhi ukiingia na jioni ukitoka, wakati mwingine ukienda kula lunch pale Eaters Hut. Nilivutiwa sana na wewe, lakini moja kati ya watu ambao ulishawahi kufanya nao tendo la ndoa alinihadithia kuwa hajawahi kukutana na mwanamke akastarehe kama alivyokutana na wewe. Kwa shauku, Datunu akauliza, nani huyo? Lato akamwambia, katu siwezi kukutajia. Kama usiri ulivyotawala hapa Lalago, ndivyo mimi nilivyo mzuri katika kutunza siri. Ila kauli ya yule bwana ilinichanganya zaidi. Nikawa nikiangalia maungo yako jinsi ulivyoumbika, halafu uwe ni bingwa kitandani kiasi kwamba mwanaume mtu mzima anakiri tangu azaliwe hajawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Akili yangu haikuwahi kuacha kuimagine nikikupata itakuwaje. Datunu akamwambia, miaka yote niliyoishi hapa jijini sijawahi kusikia wala kuhisi kama kunaweza kuwa na kitu kama hichi hapa katikati ya jiji. Ulifikiria nini kuanzisha hii na kuifanya siri kiasi hiki? Lato akamwambia, niligundua kuna watu wengi wanahitaji huduma nzuri ya tendo ambayo wanaweza wakawa wanaikosa kwa wapenzi wao. Nikaona kuna haja ya huduma hii kupatikana kwa siri, halafu kila mtu akarudi kwa mwenzi wake na mapenzi yao yakaendelea bila tatizo lolote. Ndiyo maana Lalago, usiri ndiyo silaha yetu ya kwanza. Datunu akamwambia, nimeulizia jinsi huduma zinavyotolewa hapa, nimeshangaa sana. Mnawezaje kuwasiliana kwa vitendo bila kuongea na mkaelewana? Nimeelezwa kuhusu Betcard kuwa ndiyo mawasiliano makuu, lakini nimeulizia pia taarifa zako hapa Lalago. Nimeelezwa kuhusu wewe. Nimeambiwa hapajawahi tokea mwanamke aliyewahi kula pesa yako hapa Lalago Hotel tangu ianzishwe. Lato akamwambia, ya, ndiyo, ni kweli wanasema hivyo. Kisha akamuuliza Datunu, kwa hiyo unafahamu kuhusu Betcard? Datunu akajibu ndio. Lato akaingiza mkono mfukoni mwake akatoa Betcard yake yenye thamani ya dola 3,000 za Kimarekani, akamnyoshea Datunu. Datunu akakaa kimya huku anaiangalia kama aliyepigwa na butwaa. Baada ya sekunde kadhaa akamwambia, no, hapana, sikujui, siwezi kushiriki tendo na wewe, mimi si kahaba. Lato akacheka sana, lakini huku akijitahidi kubadilisha kicheko ili asijulikane kuwa ni yeye. Kisha akamwambia, naelewa, lakini naomba nikukumbushe, hapa Lalago si sehemu ya makahaba. Ghafla simu ya Lato ya kawaida ikaingia message. Lato akajizuia ili asiitoe, sababu aliona pengine Datunu akiiona simu yake anaweza kuhisi jambo. Lato akamwambia Datunu, nilikaa kimya miaka yote hiyo bila kukwambia chochote. Nililiogopa hili, kusema halafu usifanikiwe ni kitu kibaya sana. Datunu akamwambia, sikujui, siwezi fanya chochote. Lato akamuuliza, ukinijua utafanya? Datunu akapora ile betcard kisha akaondoka zake. Lato akabaki amesimama anamwangalia Datunu akipiga hatua kuondoka. Lato akaingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake ili kuitazama ile message. Kuangalia akakuta ni message kutoka kwa mkewe. Message inayosomeka, tumefanikiwa kuipata Lalago ilipo.
MwambaFix.